Matuu hoye! Matuu hoye! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Cousin hi. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hi cousins. Riggy G amefika hapa. Nasikia ati mjumbe wenu hapa, mtu ya Kasongo, alisema ati Riggy G asifike hapa Matuu. Eh? Amefika hajafika? Nyinyi ndio mmetuma hiyo mjumbe? Si ni mtu ya Kasongo? Si anakula na Kasongo? Anasema ati akikula mumekula. Ati akishiba mumeshiba. Ni muongo si muongo? Ni msaliti si msaliti? Sasa Makuzo nimefika hapa kuja kutembea, si ndio? Mnajua chama ile mimi naongoza inaitwa kazi yake, kazi yake, si ndio? Nimefika hapa tusikize ground hapa Matuu, hapa Matuu munasemaje? Ate Matuu munasemaje? Matuu munasemaje? Ati hapa ni one term. Acha nione. Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Bas. Mimi sasa wacha niende nyumbani nikalale. Nimetosheka. Mimi sina maneno ingine. Nilitaka kujua kama mmekubaliana hii mtu aende nyumbani. Lakini pale mlimani tunamwambia tunafukuza tunaua nyoka na mayai. Si ndio? Hapa mnaua nyoka na nyoka ni huyo na mayai ni mjumbe wenu. Aende asiende? Mimi nauliza watu ya Matuu, Kalonzo Musyoka ndio kiongozi hapa, kweli ama uongo? Si kila boma iko na mzee? Nani mzee ya boma hapa? Nani mzee ya boma? Sasa huyu mjumbe wenu ndio anaenda kwa Kasongo kupiga Kalonzo. Ati Kalonzo hawezi. Ati hatoshi. Sasa nyinyi kusaidia Kalonzo, kwanza mfukuze hiyo mtu. Mtafukuza? Mtafukuza? Hata nasikia alikuwa ametuma vijana hapa mkawatoa mbio. Nimepata habari. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground. Ground imeniambia hiyo mjumbe msaliti, mtu ya Kasongo, alituma watu hapa na t-shirt akatolewa mbio. Harambee! Mliona pale mlimani Kasongo alikuwa amekuja. Nikamwambia hii boma iko na mzee. Anaitwa Riggy G. Hapana lete kiherehere hapa. Hapana lete fitina hapa. Wewe kuja hapa polepole na heshima. Hii boma iko na mzee. Nikamwangalia kwa macho kama ameketi. Nikamwambia Kasongo, kwanza akachukua maji akakunywa. Si ndio? Si ndio? Si mliona? Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo angaishwe asiangaishwe? Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu. Hapana leta kiherehere hapa. Na hapana kuja kudanganya sisi. Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list, akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii, ukatudanganya hii, ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Si ndio? Sasa Kasongo akija hapa ahangaishwe, si ndio? So mimi pale tumemfukuza. Sasa nasikia ati anataka kuhamia hapa. Ati hapa Matuu. Alete uongo. Mtamkubalia? Wacha nimwambie tukiongea saa hii. Yeye biashara ya mafuta Kenya ndio anafanya. Kitu naitwa G2G. Iko kampuni yake inaitwa Gulf Energy.
Wameshikana na mtu anaitwa Njogu kutoka Meru. Hao ndio nauza mafuta. Ametengeneza faida tangu aingie kwa uongozi ya 1.5 trillion. Tunapoongea ametuma Opiyo Wandayi na huyu Njogu Dubai wakaongea na masheikh waongeze bei ya petroli ndio faida yake iongezeke. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umesumbua Kenya ya kutosha. Wewe ujaribu kuongeza bei ya mafuta, bei ya diesel, bei ya kerosene, tutatoa hii Wakenya kwa barabara wakwambie uende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Sasa anaongeza petroli na diesel na mafuta, ndio matatu iongeze fare, ndio bei ya kila kitu ipande. Na hii anaongeza kwa sababu anataka kuongeza faida. Tunakuambia Kasongo, kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawa sawa. Tunataka tukwambie ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi, ndio utuibie. Nimeona jana kwa County Assembly ya Nairobi ati akisema atapambana na wezi ya mashamba. Mwizi ya mashamba mkuu katika Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa analalamika ati mimi namuita mwizi. Ile mtu naiba anaitwa nani? Lakini kwa sababu mimi sitaki fujo na yeye ni mzee, wacha tubadilishe jina ya mwizi tumuite King'ei. Ni King'ei si King'ei? Ni King'ei si King'ei? Sasa jana akiwa kwa County Assembly anasema atapambana na wezi ya mashamba. The same day amedegazette Upper Hill Police Station, ameitoa hapo hiyo shamba hapo Upper Hill amenyakua. Ni King'ei si King'ei? Sasa wewe William Ruto, hapana cheza na akili ya Wakenya. Wewe unatuambia ati unapigana na cartels. Juzi alikuwa mambo ya kahawa nikiwa deputy president. Mimi nimefanya reforms, ndio saa hii Wakenya wanapata matunda. Leo rate ya kahawa is 155 shillings kutoka shilingi 40. Hiyo kazi mimi nilifanya. Yeye kazi yake ni kuuza all properties ya Wakenya. Ameuza pipeline, ameuza Safaricom, ameuza kila kitu. Lakini wewe uza kila kitu, hii siku imebaki 14. Bora usiuze Ukambani, si ndio? Mmemwambia ajaribu. Harambee. Sasa nauliza, mtasaidia Kalonzo na kura? Sasa huyu atapita wapi kama hamjachukua kura? Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G yako kadi, nyinyi? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Lakini ndio Kalonzo afaulu, anataka jeshi ya kumsaidia. Anataka governor ya Wiper, senator ya mbunge ya MCA, women rep, lakini mpatie mtu si kama hiyo mjumbe kumuuza, si ndio? Mimi nauliza hii gavana Wavinya aangaliwe asiangaliwe? Si amesaidia Kalonzo? Ni mwaminifu si mwaminifu? Ainuliwe asiinuliwe? Na huyu mama Kavindu senator si ni mwanaume kamili? Si yako na msimamo? Tunataka pia msaidie Kalonzo Musyoka, mumsaidie na wale watu waaminifu kwake. Huyu gavana ni mwaminifu kwa Kalonzo, huyu seneta ni mwaminifu kwa Kalonzo. Pale tunaenda mbele, tafadhali, lazima kiongozi akuwe na viongozi waaminifu, asikuje kupata shida. Mimi nilipata shida kwa sababu watu yangu wote walikuwa wasaliti. Huyu Kuzodi aliniokoa, si ndio? Wakamba ndio waliniokoa. Mimi nikifukuzwa pale na Wakikuyu, Wakamba wakasema hapana, usitacha wakazi. Na ndio naona mimi sasa na Kalonzo tunatembea kama chanda na pete, si ndio? Mtatafutia watu wazuri, mtafukuza wasaliti. Anaitwa nani mbunge wenu? Ati? Ati Basil. Haya, wacha tutangaze Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema Fagia. Harambee! Wasaliti wote.
UDA, wheelbarrow, Basil, mtafukuza wote. Pale kwangu nimewanyorosha. Iko mtu anaitwa Soprano. Umesikia Soprano? Mmemsikia Soprano? Sasa anaambiwa na Kasongo, hii Riggy G ameniletea shida. Wewe enda pambana na Riggy G. Sasa hiyo mtu ya kilo ndogo anafika kwa raia ati apambane na Riggy G. Sasa akifika pale kwa raia anasimama anasema, "Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano." Hiyo mtu ni bure si bure? Aende asiende? Kasongo aende asiende? Asante Matu, mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Mugokari? Mugokari? Mtakuja? Mtaletwa na nani? Nani? Hapana, Kalonzo wako na kazi mingi ya kutafuta kiti. Wacha gavana Wavinya alete nyinyi. Wavinya alete nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki my cousins.
Thank you. Asanteni sana Matu. Ngai amwĩke nesa twĩ wĩanĩ, kĩvĩla ĩtũkwĩnũkya. Anake maitũ manyama ĩvinda yĩasa. Thank you.